Bwana, karibu sana. Hii ni MTV Tanzania, karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo, kiburudani ambazo zinakuwa zinatokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, ni kuhabarishe mengi ambayo nakuwa nayakusanya. Hakikisha unakuwa pamoja na sisi. Bwana, mara siku ya jana, mara baada ya siku ya jana, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi kuweza kutajwa ama kuteuliwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha vilabu vya mpira barani Afrika. Yes, kumekuwa na maoni tofauti tofauti kutoka kwa wadau wa soka. Yes, wengine wakimpongeza, lakini wengine pia wakiwa na wasiwasi zaidi kuhusiana na nafasi hiyo, inawezekana vipi na nafasi hiyo imekuwaje? Sababu hii ni kwa mara ya kwanza kwa shirikisho hili la vyama vya vilabu Afrika kuweza kuanzishwa. Kwa hivyo na yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kuweza kuteuliwa ama kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa shirikisho hilo. Yes, watu wamedoubt sana, lakini kwenye mitandao huko kila mmoja amekuwa akija na andiko lake. Miongoni mwa watu ambao wamekuja na andiko lao ni Oscar Oscar. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya soka, lakini pia amekuja na andiko lake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema, nasikia mwenyekiti wa vilabu Afrika ni kama viti maalum tu, hakukuwa na mtu yeyote wa kushindana naye. Je, inawezekana ni kweli hichi ambacho jamaa amekiandika? Lakini comment za watu, ngoja tuone nini ambacho anakisema. Huyu anasema tatizo huelewi Oscar, vipi jana kwenye gradu ulichukua tuzo yoyote? Huyu anasema natafuta kijana kesa. Anasema mwenyekiti akili alikuwa peke yake, sasa wanategemea ushindani gani hapo? Anasema na uwe kutokana na nyinyi umma unaolingania heri na unaoamrisha mema. Okay, sawa. Anasema sasa kama hawana sifa ya kuwa mwenyekiti wanashindanisha nini? Okay, anasema kweli Masters imeanza kazi yake. Anasema sasa wanataka shindane na Mangungu au jaribu tena. Okay, sawa. Hizo ni comment tu ambazo unajaribu kuzipitia. Huyu anasema hata hivyo wamezingatia CV kaka. Anasema acha uongo na wivu. Okay, sawa. Anasema bado hujasema, tuko wazi. Okay, sawa. Anasema wewe huyo. Anasema okay, comment ni nyingi sana, najaribu kuzichuja na kuzitizama zipi ambazo ni kweli. Kwanza hana nguvu, atakuwa anatumwa tumwa tu. Anasema huu sio utani, ni udhalilishaji na wivu. Hiyo ni comment ya mdau. Anasema cheo ni cheo, iwe umepata kwa mashindano au kuteuliwa. Anasema Oscar Oscar, nasikia kuwa kura yako ndio iliharibika. Anasema na wewe kakaliwe kama kiti maalum kama una nyota hiyo. Anasema ulitaka ashindane na wewe ama vipi? Yes, hizo ni baadhi ya comment kutoka kwa wadau. Okay, comment kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa huko mitandaoni. Asante, hii ni MTV Tanzania.